Kipindi Kendi anamuaga mama yake kuwa anahitaji kurudi nyumbani ndicho kipindi ambacho dada yake Zatiti anahitaji kuondoka mguu mmoja mguu pili mpaka nyumbani kwa mme wake na Zatiti ambaye tayari wanasema waliachana kwa mlengo wa kudai talaka. Sasa Kendi anarejea nyumbani akiwa na matumaini ya kuwa mme wake Chiko hivi karibuni atamaliza adhabu yake na hatimaye ndoa ipite. Je, itakuwaje endapo Chiko akawasili nyumbani halafu watu wafuatao wakaingia ndani mwake? Moja, Kendi akarejea kutoka home. Pili, Zatiti na dada yake akawasili pale nyumbani kwa mlengo wa kudai talaka. Je, talaka hiyo itatoka ama haitatoka? Na kama talaka itatoka, ni upi mwafaka wa Tasha na Zatiti katika mapenzi yao ya uongo uongo? Huku dhamira kubwa ambayo ipo moyoni mwa Zatiti ni kungoja walau Tasha aseme I love you baby, lakini bado mambo ni magumu zaidi ya kupewa mtihani mzito wa kumchunguza Kamkondee aka Sania pamoja na tabia zake. Na katika kuchunguza tabia hizo, ni yapi ambayo Zatiti atamjuza Tasha kuhusu tabia atakazozibaini kwa Kamkonde aka Sania? Kwa sababu kama atamjuza kuwa Sania ana tabia ambazo hazifai kuolewa na wewe, na upande wa mama, mama yake Natasha amesema ndoa lazima iwepo kwa sababu mambo yamekaa sawa. Je, ni kipi ambacho kinakuja? But kwa upande wa Zatiti nafikiri yu ana haki ya kutokumwambia Tasha kuwa nakupenda ili kutunza maadili yetu kama Waafrika. Je, Zatiti ataishi na nani na safari ya kwenda Oman inakaribia? Wakati hayo yanakupasua akili, bosi wa Kai Kamganda Kai anahitaji mtoto huku akiliacha swala la ndoa kati ya Kai na Zuli wepo. Je, hauoni kama Kai asipotekeleza swala hilo la kumpatia mimba bosi wake hatakuwa na kazi? Maana wanasema hivi, siku zote chezea pesa ila sio ukachezea kibarua. Hivyo kwa tafsiri hiyo tujiandae na mambo mawili. Moja, Kai kuwa na wake wawili huku mke wa pili kuwa ni bosi wake, na itakuwa siri japo hapo baadaye lazima itafichuka tu. Pili, kama Kai atagoma kumpa ujauzito bosi wake, hakika kazi anaweza asiwe nayo, labda sheria zifuate mkondo wake. Nafikiri mpaka hapo umepata concept safi, eh? Yes, nadhani nimekusafisha na kukunoa ubongo kwa asilimia kubwa. Sasa tusonge mbele. Shamra shamra za shughuli wakati zinaendelea, Malaika bado anajijazia imani kuwa lazima atakuwa na Tasha kama mme wake hapo baadaye, na mpaka sasa anajipa imani kubwa pamoja na kuonesha tambo kwa marafiki zake kuwa ndoa ipo. Je, atatumia njia gani mpaka kumshawishi Tasha, ingawa mpaka sasa hakuna makutano na ndoa kati ya Tasha na Kamkonde inakaribia? Haitoshi, mpenzi wake na Kibendu amejawa na furaha, ndoa inakaribia, maana amepewa vitu vya dunia ya pili, huku Kendi akijizolea maaibu mazima baada ya kuonesha tabasamu lenye husda ndani yake juu ya kile ambacho mpenzi wake na Kibendu anamfanyia mama yake. Muda huo Chiko kajuzwa ukweli kuwa yule mkeo Kendi hana ujauzito, ila ameshindwa kuamini kwa sababu ya mambo ambayo hapo awali waliweza kushauriana kuwa zile video zilikuwa ni video za kutengenezwa na mambo kadhaa ambayo waliweza kupeana huko, lakini hili ni kosa kubwa sana. Sasa wamejipa imani kuwa hakuna kufuata maelekezo yoyote zaidi ya kuamini kuwa Kendi ana mimba ya Chiko. Hakika Chiko kitamramba mpaka ajute. Ila jambo la kuzingatia, Sandra amesikika akisema kuwa huko aliko yupo kushughulikia masuala ya visa ili ikikamilika na baadhi ya vitu vingine vikikaa sawa waondoke kwenda Oman. Muda huo dada mtu kaingia na anahitaji kujua ukweli kati ya Zatiti na mume wake Chiko, mwafaka wake utakuwaje, talaka itapatikana ama haitapatikana? Sasa safari ya kwenda Oman itakuwaje? Na kama Zatiti akapewa talaka, je, ataishi wapi kama sio kwa dada yake? Na je, ni maumivu kiasi gani ambayo atayapitia akiwa anawaza juu ya Tasha kuoa mwanamke mwingine ambaye yeye moyoni mwake kama Zatiti alikuwa anampenda sana huyo Tasha. Hakika mambo ni mazito sana. Perfect. Hizo ni analytical review zetu tatu. Karibu Kibox Media, inaitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu huu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media lakini pia ni mgeni na series hii ya House Girl, nina hakika utaona ugumu kidogo kuelewa, but relax, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Kitendo cha dada wa Zatiti kutokuaminiwa juu ya Zatiti kuishi na rafiki yake wa kike kimenipa huzuni, kwa sababu dalili za Zatiti kuanza kuangua kilio kizito zimeanza kurejea. Kibaya zaidi, kipindi Zatiti anamwaga Tasha kuwa anahitajika kwa dada yake, Tasha alionyesha dalili fulani hivi za mstuko. Hii maana yake nini? Kwa sababu huenda mawazo ya Tasha yalikuwa na nia ya kuishi na Zatiti, ila tatizo Zatiti alisema anataka awe na mapenzi ya uongo uongo kwa Tasha, na hapo ndipo kosa ambapo limeanzia. Je, Tasha anafikiria nini kuhusu Zatiti? Mimi na wewe tujipe majibu kupitia eneo la comments hapo chini. Then kitendo cha Kendi kuonesha tabia za kutamani tamani vitu vya mke mtarajiwa wa Kibendu sijazipenda. Tabia hii bana inapaswa kuwa funzo kwa wakina mama au wakina dada ambao wapo kitaa ama kwenye jamii. Nafikiri mnaona hii lazima ikunoe ubongo akilini. Ila kuna swali naomba kuuliza hapa. Kipindi Chiko anaongea na dada yake alisema, dada, unapokazia sana kuhusu masuala ya mimi na Kendi, huyo Chisa aka Mr Ndevu za Mbuzi ana mambo mengi ambayo yanamsibu. Je, Chiko anafahamu kuwa Chisa anaishi na mwanamke mwingine ambaye ni Masozi ama hafahamu? Na kama hafahamu chochote, itakuwaje siku akifahamu? Maana lazima atamjuza dada yake kuwa huyo mpenzi wako Chisa Mr Ndevu za Mbuzi ana mchepuko, utajiju. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.